Bwigane TV kuna kitu cha tofauti kidogo na kuletea hapa. Niko na mzee wangu hapa. Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Abote.
Abote. Huku kuna Mandala. Mandala unamfahamu lakini?
Mandala huyu namfahamu, namuona kila siku anapiga kelele tu, lakini historia ya mpira wa Tanzania ya Simba na Yanga haijui, hasa katika klabu bingwa ya Afrika.
Bwana mimi niwaachie mic. Umeniambia kuna maswali unataka umpige Mandala.
Sawa.
Hii hapa.
Maswala ya Mandala, mimi nataka nikuulize wewe kwamba nataka uniambie timu ya kwanza Tanzania, uniambie timu ya kwanza Tanzania kushiriki klabu bingwa ya Afrika ni ipi, inaitwaje, inatoka wapi?
Timu ya kwanza kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika Yanga.
Yanga.
Yeah.
Hapo umekosea. Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka sikumbuki kwa sababu mpira ushabadilika, hatuwezi kufuatilia mipira ya zamani ambayo imepitwa na wakati.
Asante. Ni timu gani Tanzania ambayo imefikia katika hatua hazitafikia timu zingine zote za Tanzania na Afrika Mashariki?
Simba
Hatua gani?
imecheza nusu fainali klabu bingwa ambayo hata timu yote haijawahi kufika. Simba.
Asante.
Mwaka sikumbuki lakini Simba.
Wapi huko?
Yaani wewe umeniuliza timu gani? Wewe umeniuliza timu gani?
Samani.
Umeniuliza tu timu gani ya hatua iliyofika kubwa kuliko timu yote haijawahi kufikia.
Tufupishe maswali.
Nimekwambia ni Simba ambayo imecheza nusu fainali klabu bingwa mpaka sasa timu yoyote iliyocheza nusu fainali klabu bingwa, japo mwaka siukumbuki.
Asante. Sasa uliosema ni sawa, lakini mimi nataka nikupe wewe na Watanzania wengine ambao wanaosikiliza hii taarifa kwamba timu ya kwanza Tanzania kushiriki klabu bingwa ya Afrika wakati tunajiunga na Afrika ilikuwa ni timu ya Cosmopolitan, inatoka mtaa Sikukuu, ikiwa chini ya Mansur Magra marehemu, Mungu amweke mahala pema. Sawa, katikati ya Mafia na Mkunguni, mtaa Sikukuu. Kulikuwa na klabu mbili, huku kuna klabu ya mpira na huku kuna klabu ya dansi. Sawa, klabu ya mpira ndio hiyo Cosmopolitan, halafu klabu ya dansi ndio hao Western Jazz Band, walikuwa wanatizamana.
Ndio.
Ndio klabu ya kwanza kushiriki klabu bingwa ya Afrika na ilicheza mechi hii moja uwanja wa Karume, sio Yanga,
Kumbe sio Yanga. Jamani, mmesikia nyinyi wana Yanga? Mmemsikia mzee huyu? Nyinyi sio wa kwanza kushiriki michuano ya klabu bingwa. Inaitwaje mzee?
inaitwa Cosmopolitan.
Waya mkubwa dawa, mmemsikia mambo haya? Ally Kamwe, shughuli hamna. Twende mzee wangu.
Sasa hao Cosmopolitan walicheza mechi hii moja tu uwanja wa Karume, uwanja na sio uwanja wa Taifa, uwanja wa Karume.
Moja. Ndio. Uwanja wapi wa Karume? Timu ya kwanza kucheza klabu bingwa, babu waliosema, na uwanja waliocheza uwanja wa Karume sio uwanja wa Taifa. Nyinyi Yanga historia yenu, wewe mwalimu Yanga historia zako za uongo hatuzitaki. Umemwona mzee huyu? Huyu mzee kayaona mengi. Usije kutudanganya wewe hapa. Twende mzee wangu.
Kwa hiyo sasa, baada ya Cosmopolitan, timu ya pili kushiriki klabu bingwa ya Afrika ilikuwa ni Young Africa, ya pili ni Young Africa.
Ya pili hiyo. Ndio.
Sawa, Young Africa wamecheza wakatolewa kwenye raundi ya pili, lakini raundi ya tatu timu ya kwanza kushiriki robo fainali timu ya Tanzania ilikuwa ni Young African, lakini rekodi hiyo ikavunjwa na Simba.
Ndio. Ndio. Robo finali.
Simba alivunja rekodi hiyo, wakaingia nusu fainali, wakacheza na timu inaitwa Mehala El Kubra.
Ndio. Mmesikia nyinyi? Wewe ni mbona babu huyu? Babu Yanga ujue huyu. Sio Simba.
Uwanja wa Taifa, uwanja ule wa bibi. Sawa, yuko mtoto mmoja wa Iringa anaitwa Sadiali, aliwafunga wale Waarabu Mehala El Kubra goli hili moja tu, wakaenda Misri.
Sadiali. Moja.
Simba walivyoenda Misri, Simba akafunga goli hili dakika 120, goli hilo hilo moja, ikabidi nini iwe droni, wapige penalti.
Ndio. Moja. Moja.
Zile penalti aliyetutoa ni mchezaji wetu tena star wa Tanzania, akakosa penalti. Wale Waarabu walishangilia na wakasema anachukua kikombe, na kweli walichukua kikombe. Make timu alikuwa anaiogopa ilikuwa ni Simba, na kama Simba ingepita kwa penalti, Simba ingekuwa bingwa wa kwanza katika Afrika Mashariki kuingia klabu bingwa ya Afrika.
Mmesikia? Mmesikia jamani? Mmemsikia babu mkubwa dawa. Sasa mmesikia madini haya. Babu anakwambia sisi Simba ndio timu kwa tunaogopeka na Waarabu. Si ndio hivyo mzee wangu?
Ndio.
Walituogopa sisi Waarabu. Mzee, kuna historia moja bwana inanichanganya mimi. Najua wewe ni mtu wa muda mrefu sana babu.
Sawa.
Babu, nasikia sijazaliwa maana mimi stories za kuhadisia mimi sizipendi.
Sawa.
Nasikia sisi tushamtoa Zamaleki.
Zamalek.
Tumemtoa ambao ndio bingwa mtetezi. Nusu katoa mwenye nusu robo finali au ilikuwa wapi?
Alitoka kwenye raundi ya robo fainali Zamalek akaondoka.
Ndio tulimtoa sisi. Kwa hiyo tafsiri niliyoipata mpaka sasa hivi, Yanga nyinyi ambaye Yanga kisi kitu ambacho anatoshinda sisi, kachukua ubingwa mara nyingi wa ligi kuu, si ndio?
Sawa.
Kamfunga Simba mara nyingi, si ndio?
Ndio.
Na wachezaji wao kuchoma sindano kwenye vyumba. Ndio vitu ambavyo anatushinda sisi hatujafanya.
Lakini kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Simba ndio timu ya kwanza kuingia fainali kombe la washindi hapa sasa hivi inaitwa shirikisho.
Timu ya kwanza
Tanzania kuingia klabu bingwa, mashindano ya klabu bingwa ya washindi.
Jamani, mmemsikia babu huyo?
Walikuwa ni Simba, wakafika fainali, wakafungwa hapa uwanja wa Taifa.
Mwinyi upo jukwaani hapo.
Yuko jukwaani.
Akasema Tanzania kichwa cha mwendawazimu. Nakumbuka hiyo story.
Walifungwa na Stella Abidjan.
Umesikia balaa hiyo?
Timu ya pili kuingia, lakini ya kwanza alikuwa ni Yanga kuingia robo fainali. Sawa. Simba wakafuatia kaingia robo finali. Lakini Simba alivunja rekodi ya kuingia nusu fainali ambao hakuna timu yoyote Afrika Mashariki mpaka sasa hivi imefikia hatua hiyo.
Jamaa, kama mjamuelewa babu, Yanga ndio timu ya kwanza kucheza klabu bingwa, maongezi ya babu. Ila Simba akaja kuvunja rekodi ya Yanga kwa sababu Yanga ndio kwanza kucheza robo finali, akaja kuvunja rekodi. Klabu bingwa alicheza hadi nusu ambayo Yanga hajawahi kucheza.
Subiri.
Na
hiyo robo finali ya Yanga alitolewa na timu ya Ghana inaitwa Asante Kotoko.
Kotoko, mmesikia? Kwa hiyo nyinyi mlishia robo, Simba alikuja robo akaingia hadi nusu akavunja rekodi yako. Huku shirikisho ambalo kombe la washindi kipindi kile linaitwa, Simba akacheza hadi finali. Si ndivyo mzee wangu?
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kwa rekodi statistiki za kidunia au za takwimu za kafu, nyinyi kawaida sana kwa Tanzania mpira ushabadilika. Ball is changes. Mathematics and quadratic equation pass. Peke yake mzee, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Bwana mzee, sogea basi. Wewe ni mshabiki gani? Sikuuliza ujue.
Mimi ni mshabiki wa timu ya Sunderland.
Oh, unajua Sunderland?
Simba.
Ndio.
Simba Sports Club.
Ndio.
Huyu sio Simba, Sunderland.
Na mimi niliacha kwenda kuchezea Simba kwa sababu za sisi vijana wa siku za nyuma. Kuna vijana walikuwa wa Yanga na vijana wa Simba. Lakini mimi rafiki zangu na rafiki yangu mpenzi pete ya kidole, ukimuona yeye umeniona mimi, alikuwa ni kijana anatoka Shinyanga anaitwa Halidi Abedi. Sawa, au Muchacho.
Huyu ndio mavambo wa zamani.
Mchezaji wa Sunderland au wa Simba.
Unacheza namba ngapi mzee?
Mimi nilikuwa nacheza namba 3.
Mchacho ndio yule mzee mweupe.
Nikikosa kucheza namba 7 nitacheza namba 8, nitacheza namba 9, naweza kucheza 10, naweza nikacheza namba 6.
Namba zote unacheza?
Na mimi katika hii Dar es Salaam mzima, timu zote za zamani za Dar es Salaam za vijana mpaka wa Yanga wenyewe na Sunderland yenyewe za. Ukiuliza kuna mtu anaitwa Juma Kamarade, ndio mimi mfungaji wa magoli.
Umemsikia sasa bwana star.
Wewe ndio Juma
Kamarade.
Umeona shughuli hiyo?
Nilikuwa nashindana kufunga magoli na mchezaji mfungaji bora wa Tanzania anaitwa Maulidi Dilunga, anachezea Young Africa.
Basi balaa hilo sasa nimekuletea mtu leo.
Wewe ushaipita pale Simba basi.
Na kuna timu ilinifanya mimi sijui mpira wakawa wananitenga tenga, nikajiondoa. Hii timu ni timu maarufu sana Tanzania, inaitwa Saigoni.
Watoto sasa hivi hamwezi kujua.
Subiri wewe
Sijui.
Tuuliza sisi.
sikujua. Sasa basi
Si nipo na mzee hapo.
mimi nimetoka gerezani, sawa? Nachezea timu ya gerezani, sawa? Kulikuwa na timu tatu gerezani. Lakini sasa kwenda kujiunga na Cosmopolitan na Saigoni, sawa? Walikuwa wanaitwa Take Time, baadaye ikawa Saigoni, sawa? Wale wakanitenga mimi, ndo nikaondoka na rafiki yangu anaitwa Abdalla Dachi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, pamoja na kijana mwingine bado yupo, Mwarami Siaka. Tukafungua timu inaitwa Milan au Inter Milan pale mtaa wa Mchikichi na Maiwa Kipande, pembezoni mwa msikiti wa Mtoro Kariakoo. Msikiti wa Mtoro hapa. Sawa. Hiyo nyumba imevunjwa, imejengwa nyingine bado ipo. Sasa pale ndo tulipofungua hiyo timu. Tumefunga timu zote za Dar es Salaam ndogo. Timu zote, timu kali zote za Dar es Salaam tumezifunga na zote nimezifunga mimi magoli. Naitwa Juma Kamarade. Nilikuwa
Bwana, kumbe ndio Juma Kamarade, nishai kumsikia sana.
Sio huyu anazungumzwa na kina Oscar Oscar.
Sawa.
Yaani huyu umemuona huyu gwiji.
Mimi mtu wa mpira nimekutafutia gwiji. Nimekuletea gwiji uje makumbusho kuna magwiji.
Mandala umeanza kujifagilia Mandala.
Gwiji huyu. Wewe haya, mwambie Godi Yanga, mwambie Kizinga, mwambie mwalimu Yanga akuletee gwiji. Mimi nimekuletea gwiji huyu hapa.
Juma Kamarada.
Juma Kamarade huyu. Kafunga timu zote. Zote kafunga huyu mzee. Huyu ndio mchezaji pekee yake wa Tanzania ana goli 200 mpaka sasa hivi. Hajawahi kutokea.
Unatudanganya. Mzee wangu uliacha goli ngapi?
Yeye kazisha, lakini mimi niliacha goli za kwangu mwenyewe binafsi, niliacha goli 78. Goli 78 nimefunga kwa mguu wangu. Nilikuwa nashindana na mfungaji maarufu sana wa nchi hii, anaitwa Maulidi Dilunga, mchezaji wa Young Africa na ni mchezaji wa timu ya taifa.
Yeye aliondoka na magoli mangapi?
Yaani magoli nilikuwa nahesabu mimi ya Dilunga alifikia magoli 113 niliwahesabu mimi. Yale nisiyoyajua siyajui, lakini nilihesabu magoli 113 ya Maulidi Dilunga ambaye hajui mtu yoyote, kwa sababu mimi nilikuwa nashindana kwenye kufunga magoli. Sawa.
Bwana mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Karibu tena Bwigane TV. Tutakukaribisha siku nyingine studio.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Asante. Bwana mtazamaji, na huyu ni Juma Kamarade kama ulikuwa ukimsikia kipindi hicho mbungi zikiwa zinapigwa. Bahati nzuri leo tumekutana naye hapa makumbusho, katupa madini mbalimbali akiwa na Mandala hapa. Mandala bila shaka amefaidika na kitu, lakini na wewe mtazamaji umefaidika na kile alichokitoa Juma Kamarada. Yeye alimaliza alistafu mpira akiwa na magoli 78 huku akiwa anashindana na mzee Dilunga kipindi hicho. Mwaka gani? Bila shaka ukimwona mzee utajua ilikuwa ni miaka gani hiyo. Mzee ilikuwa miaka gani hiyo? 1965. Mimi na wewe bila shaka hatujazaliwa. Bwana mimi Cosmo Constantino hapa. Hii ni Bwigane TV. Hakikisha unagonga like, subscribe na kucomment. Karibu.